Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kana lahu fi kulli sha'ratin marratin alayha yaduhu hasanati. Mtu kama huyu ana mema kiasi cha nywele ambazo kwamba za yatima, idadi yake ni nywele za yatima zimegusana na mikono ya yule mtu. Mtu kama huyu atapewa hasanati nyingi sana. Hii ni kumwonea huruma yatima. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea na hadithi akisema, waman ahsana ila yatimati au yatimi indahu kuntu ana wa huwa fil jannati hakadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na yeyote atakayemfanyia wema yatima, awe naye yatima, mimi na yeye tutakuwa peponi karibu namna hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapambanua baina ya vidole vyake hivi viwili, akaashiria namna hii. Hadithi ya tatu ambayo kwamba yatuthibitishia mwenye kumwangalia yatima ana pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusitosheke na hadithi hizo, tuangalie hadithi ya Ibn Abbas iliyopokelewa na al-Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qabadha yatiman min baini almuslimina ila ta'amihi wa sharabihi adkhalahu Allahu aljannata albadda illa an ya'mala dhanban la yughfar. Maana hadithi hii yani, man akhadha yatima, yoyote atakayemchukua yatima, laisa lahu abun, yatima kama yule hana baba, wala ummun, wala hana mama, wa at'amahu, akamlisha, wasaqahu, akamnywesha, adkhalahu Allahu aljannata qat'an, bila shaka Mwenyezi Mungu atamtia ndani ya pepo milele, khalidina fiha, illa in kana mushrikan, isipokuwa mtu kama huyu iwapo atakuwa ni mshirikina. Masala kama haya ni baina yake yeye na Mola wake. Madamu mtu kama huyu atakuwa si mshirikina, basi Mwenyezi Mungu atamtia peponi milele. Maashara muslimin, bado tupo katika hadithi ambazo kwamba zatuthibitishia mwenye kumwangalia yatima ana pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.